Lakini ajabu uko kwa imbwa, huwa iye ukatwa kwa majiwe huku uke kwa kele, kawaida imbwa. Lakini masimba huwa wanyimikimwa na huchewa. Babajuni walinena jini unchae ndiye akusavadhae ho unchae ho, ambao wewe huwezi kunena neno mpaka useme kwamba imi nina hakika hili ninenalo tajibiwa na fulani, nkicho na ni kuhanyahanya kwa lugha akiyeo. Kwa hiyo tutasikia yale yatakayozungumzwa baadaye inshallah, tuendelee na majibu. Huu ulikuwa ni mukaddima ama ni utangulizi.
Khutba yetu kuanzia Ijumaa ya leo tutazungumza na kusherehesha yale yenye kuvunja Uislamu, yale yenye kumtoa mtu katika boma la Uislamu, yale yenye kuivunda dini ya mtu au Uislamu wa mtu. Na utakuta yote haya ambayo tutayaeleza yametokamana na ukosefu wa aqida, ambao aqida tutaigusa kidogo ili tupate kuunganisha khutba ambazo zitaendelea. Nitazungumza mambo 10 jumlatan, kisha nitarejelea kwa tafsil moja moja ili tuondoshe ile shubha ya kuwa pia sisi ni katika wale watu wa kukufurisha watu, ati ni wepesi wa kuwakufurisha watu. Mara huwa tumekufurisha watu, tumewatoa watu katika boma la Uislamu, na tunataka tuyabainishe la mtu kutoka kwenye boma la Uislamu ni kutaka sisi ama ni kutaka dini. Ni Uislamu mambo fulani wewe ukiampaka ndio unatoka kwenye boma la Uislamu, ama nkupenda kwetu sisi kukufurisha watu. Tunayemtaka tumkufurishe tumtie motoni, tunayemtaka tumfanyie Muislamu tumtie motoni, tumtie peponi, ndio anaotangazwa na watu wa bid'a, au kwa jina lingine ndio anaotangazwa na watu makhurafi ambao hawataki kuitwa hivyo, lakini ndio yanaotangazwa na watu makhurafi wapendao kuzusha na wapendao kuitifua dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam, hapa tumesikia ikianza hiyo habari ambao wamesema kuwa khutba, akazungumza kwamba tazungumza aqida na tagusia kidogo, lakini maal asaf amezungumza mpaka hapo mliposikia hakuna aqida yoyote ambayo ameigusia. Sababu kawaida ya msomi na kawaida ya khatibu na kawaida ya muhadhir, anapozungumza juu ya mada, ile mada kabla hajaizungumza kwanza huelezea. Ukisema mimi nataka kuzungumza kuhusu glasi, lazima ueleze glasi ni nini, mtu afahamu glasi ni nini, kisha ndio uieleze. Kwa hiyo huyu hakuzungumza nini aqida, kisha akasema ya kwamba kuna shubha ya kuwa sisi tunakufurisha watu, na akaendelea kwenye mazungumzo yake akasema tutabainisha tujue ni dini ambayo inataka watu wawe makafiri ama ni sisi. Kwanza kabisa nitaieleza aqida kimukhtasari, kiufupi. Huwa ma tadayana bihi al-insanu wa i'taqadahu, ndio aqida. Aqida ni ile ambayo mwanadamu ameifanya kuwa ni dini, kisha akaitakidi, akawa na itikadi ya ndani ya moyo wake na dhamira zake kwamba hii ndio dini. Hiyo ndio aqida kwa kifupi, ambapo ilikuwa yastahiki atueleze kama haya. Kisha kusema kwamba watu huzungumza kuwa wao wanakufurisha watu.
Ili tuondoshe ile shubha ya kuwa pia sisi ni katika wale watu wa kukufurisha watu.
Kweli mawahabi wanakufurisha watu, ndio aqida zao. Aqidatuhum at-takfir bihawahum, aqida ya kiwahabi ni kukufurisha watu kwa hawa zao. Na hatujazungumza sisi hayo, tutataja wanazuoni wakubwa waliozungumza habari hizo. Kisha kusema kwamba dini ndiyo inataka kukufurisha watu ama ni sisi.
La mtu kutoka kwenye boma la Uislamu ni kutaka sisi ama ni kutaka dini.
Dini haitaki kukufurisha watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuja alikuwa anapupa watu wote ulimwengu mzima wao Waislamu, na ikawa anatumia kila mbinu watu wa Waislamu. Kwa hiyo Uislamu, dini ya Uislamu inataka watu wa Waislamu, haitaki kufurisha watu dini.
Msisingizie, dini haitaki kukufurisha watu, na anayekufuru dini haridhiki. Ndio Mungu akauweka ule mocho kwa atakayekufuru. Sababu Mungu kuweka mocho kwa atakayekufuru ni kwamba Mungu haridhiki, hataki watu wakufuru, ila ule aliyekufuru ni kwamba amepituka mipaka na amepondoka, lakini dini haitaki watu wakufuru. Na ndio maana Mtume akasema kwamba unapomwambia mtu kafiri, ikiwa ule mtu si kafiri, basi ule ukafiri utarudi kwako. Waliosema ya kuwa mawahabi hukufurisha watu, mmoja ni mwanachuoni mkubwa ambaye anategemewa haswa katika manhaj za kiwahabi. Kunao kitabu cha Bulughul Marami ambacho kwamba husomeshwa katika madaris, mwenye sherhe ya Bulughul Marami, kitabu cha Subul Salam, ambaye ni Muhammad bin Ismail al-Amir al-Yamani. Huyu ana kitabu chake Irshadi Dhawil Albab ila haqiqati aqwali ibn Abdul Wahhab. Nenda kaangalie ndugu yangu, fi kitabihi, katika hiki kitabu chake Irshadi Dhawil Albabi, nenda kakiangalie, utapata alivyozungumza huyu mwanachuoni kuhusu mawahabi wanapokufurisha watu. Sasa wewe kama una ihi zako na chuki zako na utungu wako, mlenge huu kuna naisi amesemaje? Waqad jaa min ta'lifihi birasail yukaffiru ahla al-ardi fiha ala al-amdi. Imekuja katika hizi rasail za Muhammad Abdul Wahhabi, katika tungo zake alizotunga yeye, anakufurisha watu wa katika ardhi, tena kusudi hulenga kukufurisha watu. Huyu ni al-Amir al-Yamani Muhammad bin Ismail katika Irshad Dhawi al-Albab. Kwa hiyo hatuzungumza sisi, usije ukinena kwamba masufi hunena kwamba mawahabi hukufurisha watu, la, ni hawa wanazuoni mbele kwamba nyinyi mawahabi katika akida ya kukufurisha watu leo imefika hadi ya kumwita Nana Hawa ni mushrik. Subhanallah, la ilaha illa Allah, inna lillahi. Ikiwa Nana Hawa mama yetu aliyetuzaa ikawa ndo sababu ya sisi kuenea kwenye ulimwengu kupitia kwake ni mushrik, kuna mtu atakayebakia ambaye Muislamu tamwa? Kuna Muislamu atamua katika ulimwengu? Kwa hiyo aenda kaangalie ya Nana Hawa kuitwa mushrik katika kitabu maarufu cha Said Muhammad Siddiq, kitabu chake ambacho kwamba cha Ad-Dinul Khalis. Hii Ad-Dinul Khalis zimeenea hivi vitabu, hata sisi hivi karibuni tumeletewa. Katika kitabu hiki safa 103, angalia katika dhambi shirki, ameandika akasema, wa fihi dalilun ala anna al-ja'ila shirkan fima atahuma Hawa duna Adam alayhi salam, kwamba kuna dalili ya kwamba aliyoleta shirki ni Nana Hawa, si Adam. Kwa hiyo si sisi kusema kwamba mawahabi hukufurisha watu. Ikiwa leo ameweza kumuita Nana Hawa mushrik, kuna wakubakia? Hakuna. Vile vile Ibn Taymiyyah amesema katika fi adami ismatul anbiya, katika kukosa kuhifadhika hawa mitume, asema lau lam takun at-taubatu ahabba al-ashya'i ilayhi lamabtuliya bidhanbi akramu al-khalqi alayhi. Subhanallah. Yani huyu asema kwamba mitume walitenda dhambi, kisha asema, atoa hoja, asema kwamba lau ingekuwa hii tauba si kitu kinachopendekeza kwa Mwenyezi Mungu, Mungu asingewaonja vitu viumbe wake watukufu kwa kutenda madhambi. Mitume walitenda madhambi na mengine mengi miongoni ambao kwamba yaliyozungumzwa na mashekhe wa Kiwahabi. Huyu huyu Ibn Taymiyyah katika fatawa yake juzu ya 10 safa 259 asema wal anbiya salawatullahi alayhi, na hawa manabii rehma za Mungu ziwashukie wao, walikuwa hawacheleweshi tauba kutubia, bali hufanya haraka wao kutubia wakati wanapokuwa wanafanya madhambi. Na mwenye kuchelewa kuleta toba basi Mungu humfutia, kama alivyochelewa kuleta toba Dhinnun ambaye ni Nabii Yunus. Kwa hiyo itikadi ya Kiwahabi kwamba mitume wametenda madhambi, na itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa hawa ni maasumin, hawatendi dhambi, bali yale yaliyotokea kwa wao hayaitwi kwamba ni madhambi. Kwa hiyo mawahabi wanao itikadi ya